Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum warahmatullah.
Pia ndugu zangu, leo tumetembea katika chuo hiki ambao ni chuo kongwe kwa Shehe Nurdin Hemedi Bangara. Tangu asubuhi ya saa 1 tuko hapa kwa uongozi maalumu ambao tumetembelea chuo hiki kwa kupata nasaha mbalimbali ambazo zilizotuvutia mpaka hivi sasa kwenye TV watu wanafaidika zidi ya muongozo wa Shehe Nurdin. Sasa tumezungumza naye katika chachu ambazo zimesharekodiwa, lakini pia hatuwezi kuondoka kama tumemtembelea huyu, pia tuhoji wale ambao wanaoishi hapa. Sasa miongoni mwa wanafunzi leo, kwa siku zetu ni Alhamisi na Ijumaa ni mapumziko, wengi wametawanyika, lakini kuna wachache ambao tunao hapa, tunapenda kumhoji hata kama mmoja, wote huwezi kuwahoji, lakini naye hapa mmoja katika upande huu wa kushoto, ndugu yangu, inshallah. Ustadhi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Tayyib Ibn Jumaa.
Sawa, unatokea wapi?
Mimi natoka hapa hapa Handeni.
Wilaya hii ya Handeni, kijiji gani?
Naam. Msasa.
Sawa, naomba ukuuliza maswali ambayo yafuatayo, utakuwa kama ndiyo tunu la kubebea kambi hii au chuo hiki. Katika masomo vipi mnasoma?
Hapa tunasoma kabisa, hapa tunasoma asubuhi saa 7 ile tunaingia darasani mpaka saa 2 usiku tunasoma.
Sawa sawa. Je, nataka nikuulize maswala machache. Kama ukiwa chuoni masomo ni mengi sana ya kusoma.
No.
Katika upande wa fiki, kwa sababu fiki ukisikia tunaing'ang'ania ndio ujuaji wa twahara ya mwanadamu na ndiyo inayomjenga mazingira mwanadamu ya kiibada vizuri.
No.
Katika fiki kwa kitabu gani?
Fathul Qarib,
Sawa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Haya, katika upande wa hadithi
Bulughul Maram,
sawa. Katika upande wa sera,
Sera juzu ya 4, Kisas Nabii.
Allahu akbar, Mwenyezi Mungu akuzidishie, na wazazi wawe na moyo wa kuwafundisha, japokuwa hivi hapa Shehe Nurdin akiambiwa mtoto huyu mpaka fikia hapo, kaambiwa huyu ni wa kwako, lakini Mwenyezi Mungu atatupa wepesi zidi ya hilo. Sasa katika upande mwingine hapa ninaona tumekuta mazingira ya hapa kweli, Allahu akbar, hayapendezi. Haya vipi haya makazi ya hapa?
Hapa makazi hapa kuna tatizo moja, ni sehemu za kulala zina tabu sana, kama kuna changamoto nyingi kama chakula kwenye muda huu hapa sasa.
Kwa hiyo hivi vijumba vya nyasi ndio vya kwenu hivi?
Hivi hapa ndio vya kwetu.
Allahu akbar. Da, nashukuru kwa hilo. Sasa naona ni kule. Sasa basi inshallah, ngoja tutuame hapo, nitaendelea na mazungumzo sababu tuko kwenye ukaguzi zaidi.
Fadhili zidinga, tusimuudhi wetu jalia, tusimuudhi wetu jalia, ikawa kazi kutoridhia, na yetu hadhi ikapotea.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa kweli ndugu zangu watazamaji, hii hali inatisha.
Kwa sababu huyu Sheikh Nurdin Hemed ni maarufu sana katika wilaya hii ya Handeni. Kwa kweli ndiyo kioo cha jamii katika wilaya hii ya Handeni. Hutakuja wewe mgeni wowote hata utoke Misri wapi bila kukutana na mtu huyo katika wilaya hii. Lakini majengo ya chuo hayapendezi kabisa, kwa sababu kama hatimaye msahafu ndio kitabu cha mujibu wetu wa katiba, unalala kwenye nyumba za vijumba hivi vya nyasi. Waumini tuzindukaneni, hii siyo ya simu. Handeni inajulikana ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii, ambao Handeni iko katika Tanzania, mkoa wa Tanga, pia yenyewe ni wilaya. Funga safari ukitaka, kama vile tunavyofunga hija, njoo uonane na shehe moja kwa moja, tusaidie hii hali. Mwenyezi Mungu atunusuru. Tena hii tunaomba mwenye kitu chochote cha kuweza kusaidia, iwa mama iwa baba, basi tuje tuhangaikie katika swala hili, zidi ya elimu hii isimame, na ndiyo asbabi yetu ya kuingia katika janna, kwa sababu hawa watoto hapa wametoka huko makwao, hivi sasa mpaka imefikia saa 4 hii wanasema hata chakula hawana, zaidi ya watu 55 ambao wanaoishi hapa. Sasa ni kwamba shehe temu nyingine akili inagonga kichwa la kufanya hajui, na kwamba kila mtu anasema shehe, tunafia hapa hapa, tunataka tujue Mungu, kwamba tumjue Mungu na mtume wake. Kwa hiyo waumini watukufu, shime alaikum, nyinyi na mimi, mwenye panga, mwenye shoka, mwenye kiwembe, tusaidie darasa hii ili yamke juu, kwamba ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni asibabi yetu, na sisi siku ya Kiyama tuone kwamba Uislamu tumepigana nao vipi. Wenzetu zamani wamepigana na mtume bega kwa bega. Sasa vita vilivyobaki kwetu sisi ni zidi hii ya kufanya mambo haya, ili wakipata elimu hawa na sisi ndio tuko kwenye jamii ya kupigana katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ambao kile unachokitumia leo ndiyo haki yako mbele ya Allah tabaraka wa taala, kitakachobaki nyuma yako ni mirathi. Wasaa wenzio wanaweza kuja kuitengezea masuala ya mabanda ya pombe. Shime alaikum, tuzindukaneni kuja kunusuru chuo chetu hiki. Ni vingi, lakini hili ndiyo jicho letu la wilaya. Kwa haya machache, nakuomba Mwenyezi Mungu atupe shauku na atuingie tena, sio kupiga simu. Naomba watu tufunge safari, gari unayo nyumbani, uje umuone shehe ambao shehe mkubwa ametoa zaidi ya matawi 24, lakini hata ndara mtu hana, kwa sababu ya kutetea Uislamu. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.